Kuelekea msimu mpya wa ngazi za vilabu barani Afrika kwenye mashindano makubwa kabisa ya CAF Champions League, Simba Sports Club imeonyesha kudhamiria kufanya makubwa kwenye mashindano hayo, hasa ukizingatia kwa misimu kadhaa hivi takriban minne kama sikosei, imekuwa ikiishia kwenye hatua ya robo fainali, na hatua ya mwisho kabisa waliishia kwenye robo fainali kwenye kombe la shirikisho ambalo kwa namna moja ama nyingine ilikuwa inaonekana ni kama wanaenda kabisa kuingia fainali ama kuchukua, kwa sababu njia yao haikuonekana kama ni ngumu sana, lakini mambo hayakuwa mazuri kwenye eneo hilo, na huku ikiletwa itilafu kubwa na eneo la ushambuliaji ambalo lilikuwa butu msimu uliopita, liliwakosesha Simba nafasi nyingi za kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali, kwa maana kupata magoli mengi. Hata hivyo, licha ya hayo mambo yakawa ni mazuri kwa upande wa Simba kwenye swala la usajili wa msimu huu kwa kuleta baadhi ya wachezaji muhimu zaidi ambao wenye uwezo binafsi, lakini pia wenye uwezo wa kuunganika kama kitimu, kuleta muunganiko kama vile kwa kina Augustine Okrah Magic, lakini pia wakina Nelson Okwa na wengineo, bila kumsahau Ouattara kwenye eneo la ulinzi. Sasa Simba kwenye eneo la ushambuliaji tayari na watu wawili akiwemo Dejan Jojovic, lakini bila kumsahau Moses Phiri ambaye kwa namna moja ama nyingine ni usajili ambao Simba walihangaika nao kwa takriban misimu mitatu hivi iliyopita, walikuwa wakihusishwa naye, lakini hatimaye wamemsajili. Sasa Simba imepeleka ndege binafsi huko nchini Uganda kwa ajili ya kumsafirisha bwana Cesar Lobi Manzoki ili kujiunga na timu kule nchini Sudani. Sasa na hii ndio ndege ambayo Simba wameikodisha, ndege ambayo kwa namna moja ama nyingine ni ya gharama kwelikweli, na kiAfrika Mashariki hapa ni ngumu sana kuiona, lakini Simba imeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kumfanya mchezaji awe comfortable na timu, aone thamani yake kweli ni kubwa kwa yeye kufanyiwa huduma hizo na Simba, na ili kurahisisha kabisa yeye kuleta shinikizo kwa Vipers waweze kuachia usajili wake. Hata hivyo, makubaliano binafsi inasemekana tayari yameshakamilika baina ya Simba na Vipers, na kilichobaki sasa hivi ni mchezaji mwenyewe kuenda kujiunga na timu huko nchini Sudani. Na hii ndio ndege ambayo kama unavyoiona ni kuna sio mbaya, ni kusogezee. Maoni yako ni hapo kwenye comment section hapo, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii na upenda sana, na asante kwa kunisikiliza pia.